Ongezeko kubwa la miradi na uwekezaji katika sekta mahususi na maalum nchini. Sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, sekta ya uchukuzi na sekta ya utalii. Sekta ya viwanda iliongoza kwa miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais kwa kuwa na miradi 538, ikifuatiwa na sekta ya uchukuzi yenye miradi 225, baada ya hapo sekta ya utalii yenye miradi 110 na baadaye sekta ya kilimo yenye miradi 101. Na lengo ni kuonyesha upana wa fursa zilizoko kwamba haziko kwenye sekta moja peke yake, lakini liko kwa upana wake. Lakini jambo la nane ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, na hili lazima tumpe maua yake, ni swala la kukwamua vivutio vya wawekezaji wakubwa wa kimkakati, mahiri na mahiri maalum. Tanzania tulikuwa moja ya nchi ambazo tunaweza tukamvutia mwekezaji, tukamhaidi jambo, akaja akawekeza, lakini tusiwe watu wa kauli yetu. Tukamhaidi jambo moja, kesho kesho kutwa tukaanza kuzungushana naye. Na hili jambo liliweka taswira mbaya sana ya uwekezaji, sio tu kwa watu wa nje, lakini hata kwa Watanzania waliokuwa wananufaika na vivutio hivi. Mheshimiwa Rais alikwamua miradi 16 ya wawekezaji mahiri na mahiri maalum. Hawa ni wawekezaji ambao mtaji wake wa chini ni dola za Kimarekani 50 milioni, fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 120. Wako Watanzania ambao wamewekeza kwenye viwanda kama vya mafuta ya kula pale Singida, lakini wapo Watanzania waliowekeza kwenye kongani za viwanda mkoa wa Pwani. Hawa wote tuliwaahidi kuwasaidia, lakini tuliwapa kauli za maneno, kwenye vitendo hatukutekeleza. Mheshimiwa Rais alikwamua miradi yote hii ambayo imetuletea heshima kubwa na kutuletea ajira nyingi nchini. Miradi miwili ambayo ningependa kuisema moja kwa moja ni kongani za viwanda, kwa sababu ndio mara ya kwanza Tanzania tumekuwa na wawekezaji kwenye kongani za viwanda. Kongani ya viwanda ya Sinotan ambayo ipo Kwala mkoani Pwani, lakini pia kongani ya viwanda ya Modern Industrial Park ambayo tunaita Kamaka iko eneo la Mlandizi Kibaha. Na ndani yake imewekwa miundombinu ambayo inaifanya tayari Tanzania kuwa nchi rahisi kwenda kuwekeza viwanda vyake na kuuza bidhaa nje ya nchi. Na ndani ya kongani hizi pekee kutakuwa na viwanda zaidi ya 200. Lakini pia upanuzi wa viwanda vya sukari, nimezungumza kuhusu viwanda vya mafuta ya kula, viwanda vya saruji, viwanda vya mbolea na bidhaa nyingi muhimu ambazo hapo awali tulikuwa tunaziagiza kwa wingi kutoka nje, lakini kwa sasa tunazitengeneza sisi wenyewe ndani. Mara ya mwisho sheria ya uwekezaji imerekebishwa ilikuwa mwaka 97. Wamepita viongozi wangapi? Kiongozi pekee aliyekuja kurekebisha sheria ya uwekezaji ni Mheshimiwa Rais Disemba 2022, na akilenga kukusaidia wewe Mtanzania uwe na wewe sehemu ya kumiliki uchumi na mageuzi yanayotokea nchini kwako uweze kunufaika nao. Mwisho kabisa, Tanzania imekuwa kinara wa uwekezaji Afrika. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukiangalia takwimu mbalimbali, whether unaangalia majarida, whether unaangalia taasisi za kimataifa, World Bank, IMF, Business Insider, KPMG, ripoti zinaonyesha Tanzania ni moja ya nchi bora kabisa za kuwekeza barani Afrika. Na ukitulinganisha sisi pamoja na nchi tunazofanana nazo, Tanzania ni nchi ya kwanza kwa ubora wa uwekezaji Afrika. Majarida mengine yanajaribu kutuweka pamoja na Afrika Kusini, pamoja na Nigeria, na kule bado tunafanya vizuri ukilinganisha na nchi nyinginezo za Afrika. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea kuwa katika kilele cha uwekezaji katika miaka inayokuja kwa sababu ya haya maboresho ambayo yametokea chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita.